Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddini, amma ba'du.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bado tukingali na darsa zetu hizi za usulu fiqhi,
Naam.
na leo insha Allahu taala tuko katika kuelezea siyaghu tufidu ma tufiduhu siyaghul amri, matamshi yanayofidisha kile kinachofidishwa na matamshi ya amri.
Naam.
Matamshi yanayofidisha kile kinachofidishwa na matamshi ya amri. Kwa lugha nyingine nyepesi, matamshi yanayofanya kazi inayofanywa na matamshi ya amri ya asli.
Sawa sawa.
Kuna matamshi ya amri ambayo ni ya asli na kuna matamshi ya amri yasiyokuwa ya asli.
Sawa sawa.
Sasa yale matamshi ya amri yasiyokuwa ya asli yanafanya kazi ile ile inayofanywa na matamshi ya amri ya asli, kama tutakavyoona huko ndani. Taqaddama dhikru siyaghi al-amri al-asliya, imetangulia kutajwa matamshi ya amri ya asli. Tumeyaona huko matamshi ya amri ya asli katika somo lililopita.
Sawa sawa.
Wa hunaka siyaghun ukhra, na huko pana matamshi mengine bwana, tadullu ala al-amri bishai, yanayojumlisha juu ya kukiamrisha kitu. Wa talabu ijadihi, na kutaka kipatikane hicho kitu. Wa min hadhihi siyagh, na miongoni mwa matamshi haya atasrihu bilafdhi al-amri, ni kuliweka wazi tamko la amri. Mithlu, mfano mtu aseme amurukum, ninakuamrisheni, au aseme wa amartukum, na nimekuamrisheni, au aseme antum maamurun, nyinyi ni wenye kuamrishwa.
Sawa sawa.
Matamshi kama haya tufidu ma tufiduhu siyaghul amri al-asliya.
Naam.
Na ikishakuwa ni hivyo basi utekelezaji wake unakuwa ni wajibu, kwa sababu kullu amri yaktadhi alwujub, kila amri inahukumilia wajib, illa idha jaa ma yasrifuhu anil wujub, isipokuwa yatakapokuja yale mambo ambayo yataipondoa sasa hiyo amri kutoka kwenye nini?
Naam.
Kwenye wajibu. Kwa hiyo mtu akikuambia amurukum wa amartukum antum ma'murun, utekelezaji wake ni wajibu, Sheikh.
Wajibu, naam.
Kwa nini? Kwa sababu tufidu ma tufiduhu siyaghul amri al-asliya, yanafanya kazi ile ile inayofanywa na matamshi ya amri ya asli.
Sawa sawa.
Wakadha tasrihu bil ijab, na vile vile kuweka wazi tamko la kuwajibisha. Wakadha tasrihu bil ijab, na vile vile kuweka wazi tamko la kuwajibisha. Walfaradhi, na tamko la kufaradhisha. Walkatbi, na tamko la kulazimisha. Kwa mfano bil ijab, wajaba alaikum au yajibu alaikum.
Kutiba alaikum.
Bado hatujafika kwenye kutiba, tuko bil ijab, yajibu alaikum.
Sawa. Sawa.
Likitamkwa hivyo ina maana ni wajibu,
Sawa.
au ikasemwa furidha alaikum au faradha alaikum, kwa hiyo hiyo ni amri. Au ikasemwa kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, hiyo pia nayo ni amri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana ya kusema wakadha tasrihu bil ijab, na vile vile kuweka wazi tamko la kuwajibisha ukasema yajibu alaikum. Walfaradhi, na ukaliweka wazi tamko la kufaradhisha ikawa furidha alaikum au faradha alaikum. Walkatibi, na kuweka wazi tamko la kulazimisha, mfano wake kutiba alaikum siyam. Hiyo ni amri Sheikh.
Sawa sawa.
Walafdhatu haqu ala alibadi wa ala almu'minin, na tamko ambalo ni haki juu ya waja na ni haki juu ya waumini. Akishasemwa tu ni haki juu ya waja kufanya jambo kadhaa, hiyo ni amri.
Sawa sawa.
Au ni haki juu ya waumini kufanya jambo kadhaa, tayari hiyo ni amri.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Eh. Kwa mfano makana Allahu, Mwenyezi Mungu aliposema makana linnabii,
Sawa sawa.
makana ile idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haitakiwi kwa mu'min mwanamume wala mu'min mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Mwenyezi Mungu anapohukumilia na mtume wake jambo, an yakuna alkhiyaratu min amrihim, kuwe na khiari kutokana na jambo lao.
An yakuna lahum khiyara. Ndio. Sawa sawa.
Tayari hiyo ni amri. Jambo lolote likihukumiliwa hakuna khiari, ni amri. Kuhalifu kinyume chake umekatazwa wewe kufanya hivyo. Au unaweza ukasema walillahi ala nnas hajjul baiti man istataa ilayhi sabil.
Sawa sawa.
Sawa bwana.
Sawa sawa.
Ikishasemwa hivyo tayari ni amri Sheikh.
Sawa sawa.
Ndio ni matamshi ambayo yanasemwa haqu ala alibadi wa ala almu'minin, ni haki juu ya waja na ni haki juu ya waumini.
Naam.
Wakadha ma fihi tartibu dhammi wal iqabi, na vile vile yale matamshi ambayo ndani yake kuna mpangilio wa mtu kusemwa vibaya, kulaumiwa, na matamshi ambayo ndani yake kuna kupata adhabu ala tarki, juu ya kuacha, au ihbati la amali, au kuporomoka amali bitarki, kwa kuacha, wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Matamshi hayo pia ni amri.
Sawa sawa.
Wakadha ma fihi tartibu dhammi, na vile vile yale matamshi ambayo ndani yake kuna mpangilio wa kulaumiwa, wa mtu kusemwa vibaya, wal iqabi, na kuambiwa kuwa ataadhibiwa, ala tarki, juu ya kuacha, au ihbati la amali, au akifanya amali itaporomoka, au ihbati la amali bitarki, au kuporomoka kwa amali kwa kuacha, wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Pia matamshi hayo ni amri. Ukisikia Allah anasema tu kadha wa kadha, ulaika alladhina habitat a'maluhum, basi pia ni amri hiyo shekhe.
Sawa sawa.
Hadha huwa ra'yu aljumhuri, hii ndiyo rai ya jumhurul ulama. Wastadallu biijma'i ahli lugha, na wakastadili kwa makubaliano ya watu wa lugha. Wastadallu biijma'i ahli lugha, na wakastadili kwa makubaliano ya watu wa lugha, ala tasmiyati dhalika amran, juu ya kuyaita matamshi hayo kuwa ni amri. Fa inna sayyida idha qala li'abdihi, hakika bwana anaposema kumwambia mtumwa wake, A'tini kadha, nipe jambo kadhaa. Udda amiran, atahesabika bwana huyo kuwa ameamrisha. Wa udda al-abdu muti'an in fa'ala, na atahesabika mtumwa kuwa ni mtiifu endapo atafanya.
Sasa.
Wa udda al-abdu muti'an in fa'ala, na atahesabika mtumwa kuwa ni mtiifu endapo atafanya. Wa asiyan in taraka, na atahesabika kuwa ni asi endapo ataacha.
Naam.
Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja Sheikh.
Wa dhahaba al-ashaira wa man wafaqahum, na wakenda zao katika fatwa hawa ash'aria na wale wenye kuwaafiki. Wa dhahaba al-ashairatu wa man wafaqahum, na wakenda zao hawa ash'aria na wale wenye kuwaafiki, ila anna al-amra, katika kusema kuwa amri, ila anna al-amra, katika kusema kuwa amri, laisat lahu sighatun lafdhiyya, haina sigha za kimatamshi, haina sigha ya kimatamshi. Lianna alkalama indahum, kwa kuwa maneno kwao, almaana alqaimu binnafsi, ni maana iliyosimama kwenye nafsi, duna lafdhi, kinyume na matamshi au kinyume na kutamka, kinyume na lafdhi.
Sawa sawa.
Wao wanasema maneno bwana ni maana iliyosimama kwenye nafsi, maneno hayako kwenye matamshi. Wa innama ju'ila lafdhu, na hakika si vinginevyo imewekwa lafdhi. Wao wanasema hivyo, na hakika si vinginevyo imewekwa lafdhi, liyuabira bihi anil maana nafsiyi, ili ielezee maana iliyoko kwenye nafsi. Wa innama ju'ila lafdhu, na hakika si vinginevyo imewekwa lafdhi, liyuabira bihi anil maana nafsiyi, ili ipate kuelezea maana iliyoko kwenye nafsi, wa yadullu alaihi, na ijulishe juu yake hiyo lafdhi. Ndiyo lengo. Wa hadha ar-ra'yi batil, na rai hii ni batili, limukhalafati alkitabi wa sunna, kwa kutofautiana na mafundisho ya kitabu na sunna. Amma alkitabu, ama mafundisho ya kitabu, faqauluhu ta'ala li Zakaria, ni tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kumwambia Zakaria, ayatuka alla tukallima nnasa thalatha layalin sawiya, ishara yako usiwasemeze watu masiku matatu sawasawa.
Sasa.
Fa innahu lam yusamma almaana alladhi qama binafsi Zakaria, kwa hakika haikuitwa maana ambayo ilikuwa imesimama kwenye nafsi ya Zakaria. Wa afahamahu qaumahu, na akawafahamisha watu wake, bil isharati ilaihim, kwa kuwaashiria, kalaman, hiyo maana haikuitwa kuwa ni maneno. Yaani Zakaria alipowaashiria ile ishara haikuitwa maneno bwana. Haikuitwa maneno.
Maneno. Sasa.
Yesu aliwaashiria kwamba hatowasemesha, aliwaashiria.
Hakuwatamkia.
Ina maana ni maana iliyokuwa imekaa kwenye nafsi yake yule Zakaria.
Ndio.
Haya, ile maana haikuitwa kuwa ni maneno.
Sawa sawa.
Iliitwa tu ni maana imekaa kwenye nafsi, na yeye aliwapa ishara.
Maana. Ndio.
Kwa hiyo kama maneno ingelikuwa ni maana iliyotuama kwenye nafsi, basi ile ishara ya Zakaria ingeitwa kuwa ni maneno.
Sawa sawa.
Lakini haikuitwa hivyo bwana. Sawa eh?
Naam.
Kwa hiyo anasema Fa innahu lam yusamma almaana alladhi qama binafsi Zakaria, hakika haikuitwa maana ambayo ilikuwa imesimama katika nafsi ya Zakaria. Wa afahamahu qaumahu, na akawafahamisha jamaa zake, bil isharati ilaihim, kwa kuwaashiria. Kalaman, hiyo maana haikuitwa kuwa ni maneno. Wa amma sunna, na ama ushahidi wa sunna, fa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha tajawaza li ummati amma hadathat anfusuha, hakika Allah ameusamehe umati wangu kile kilichofanywa na nafsi zao, kile kilichofanywa na nafsi zao.
Na nafsi zao.
Ma lam tatakallam bihi au taamaluhu, maadhali hawajakizungumza au kukifanya. Mwenyezi Mungu hamwadhibu mtu kwa mazungumzo ya nafsi. Mtu anasema nakusudia kwenda kuzini, eti kwa kusema hivyo tu Mungu akuadhibu. Yaani kwa maana hiyo tu, kwa kudhamiria hivyo kwenye nafsi Mungu akuadhibu. Haiko hivyo.
Hapana, mpaka utende.
Au nakusudia mimi kwenda kuiba, eti uadhibiwe tu na wakati hujenda kuiba kwa dhamira tu. Mwenyezi Mungu haadhibu kwa dhamira, kwa mambo yaliyoko kwenye nafsi Allah haadhibu.
Sasa
Sawa bana, mpaka ufanye nini? Mpaka ufanye.
utende.
Sawa, ndio anasema fafarraqa baina almaana alqaimi binnafsi walkalami, akatofautisha baina ya maana iliyosimama kwenye nafsi na maneno, akatofautisha. Wa akhbara biraf'i almuakhadhati, na akaelezea kuondosha mapatilizo. Wa akhbara biraf'i almuakhadha, na akaelezea kuondosha mapatilizo fil awwali, katika maelezo ya mwanzo, duna thani, kinyume na maelezo ya pili.
Turudie kidogo hiyo sentence hapa. Wama sunna.
Wa amma sunna, na ama ushahidi wa sunna kwamba maneno sio maana iliyokaa kwenye nafsi.
Naam.
Fa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema inna Allaha tajawaza li ummati, hakika Allah ameusamehe umati wangu, amma hadathat anfusaha, yale yafanywayo na nafsi zao, yani yale wanayoyadhamiria hawajayafanya. Kwa Mwenyezi Mungu ameusamehe umati wangu kutokana na yale ambayo yamezuka kwenye nafsi zao, ma lam tatakallam bihi au taamalu, madhali hawajayazungumza au kuyafanya. Umedhamiria tu jambo, hujasema wala kufanya, huwezi kuadhibiwa.
Sasa.
Mungu haadhibu kwa mazungumzo ya nafsi. Kwa hiyo sasa asema fafarraqa baina almaana alqaimi binnafsi walkalami, akatofautisha baina ya maana iliyosimama kwenye nafsi na maneno. Kuna utofauti baina ya kudhamiria na kuzungumza, kuna utofauti. Wa akhbara biraf'i almuakhadha, na akaelezea kuondosha mapatilizo, kuondosha adhabu fil awali, katika maelezo ya mwanzo, duna thani, kinyume na maelezo ya pili. Sasa hapa nitakufafanulia ili uweze kuelewa. Ingekuwa maneno ni maana inayokaa kwenye nafsi, basi ukidhamiria kwenda kuiba, hata kama haujaiba ungekuwa unaandikiwa dhambi.
Sawa sawa.
Au ukadhamiria kutukana, hata kama haujatukana utaandikiwa dhambi, kwa sababu si inahesabiwa maana ni maneno.
Sawa sawa.
Sasa maadhari Mtume anasema huwezi kuadhibiwa kwa jambo la nafsi mpaka useme au ufanye, ikaonyesha kwamba kumbe maneno sio maana inayokaa kwenye nini, kwenye nafsi. Ingekuwa ni maana inayokaa kwenye nafsi, basi watu wangeadhibiwa tu kwa kile kitendo cha kuzungumza na nafsi zao, wangeadhibiwa.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kuwapinga hawa wanaosema maneno ni maana iliyokaa kwenye nini, kwenye nafsi, kwenye nafsi.
Lafzi kwenye
Kwa hiyo ushahidi wa kuwapinga. Nadhani umenielewa vizuri.
Nishakuelewa, iko vizuri.
Haya, tutaishia hapo. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.